Mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Mwanza zinatarajiwa kuzindua miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 18 ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha wananchi wanajiletea maendeleo. Miradi inayozinduliwa, kuwekewa mawe ya msingi na kufunguliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Khatib Chumu inahusisha wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza na italeta hamasa kwa wakazi wa maeneo husika. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Wilson Elisha.
Lakini sasa naomba nikabidhi chombo chenyewe, chombo kitukufu, kije kifanye kazi ya kushikia.
Naomba kukiri kupokea mwenge huu kutoka mkoa wa Simiyu, kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, ukiwa salama, unameremeta, unapendeza.
Ni wakuu wa mikoa ya Simiyu na Mwanza wakati wa makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2015 katika kijiji cha Nsola wilayani Magu mkoani Mwanza. Katika makabidhiano hayo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo amesema kuwa mwenge huo unatarajia kuzindua, kuweka mawe ya msingi na kufungua miradi mbalimbali patayo 64 katika mkoa wake.
Ipo 21 ambayo ni ya mawe ya msingi, lakini ipo 43 ambayo ni ya kuzindua, kutembelea pamoja na kufungua. Yote kwa ujumla wake una thamani ya shilingi bilioni 18 497 milioni 953 314.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Khatib Chumu akizindua miradi mbalimbali ikiwemo wodi ya watoto na ugawaji wa vyandarua katika kijiji cha Lugeye wilayani Magu amekemea vikali suala la mauaji ya wazee wasiokuwa na hatia kwa kisingizio cha ushirikina.
Ndugu zangu, lazima tuacheni vitendo hivyo.
Katika hatua nyingine, kiongozi huyo amesema ni vyema Tanzania wakathamini, wakalinda na kutunza miradi inayoanzishwa katika maeneo yao ili iweze kuwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho, ikiwemo miradi ya maji ambayo imekuwa ni changamoto kubwa katika maeneo mbalimbali.
Lazima mutunze miundombinu ya maji, lazima mutunze vyanzo vya maji ili tuweze kutumia kwa miaka mingi ijayo. Bila ya maji safi na salama hatuwezi kuishi maisha mazuri na maisha bora hayawezi kupatikana.
Miongoni mwa miradi ambayo imezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Khatib Chumu ni pamoja na barabara ya lami kilomita 3.6, kuweka jiwe la msingi machinjio ya kati na kisima cha maji na kuzindua mabwawa 7 ya samaki. Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake katika wilaya ya Kwimba ikiwa ni siku ya pili kukimbizwa mkoani Mwanza baada ya kumaliza mbio zake wilaya ya Magu. Wilson Elisha, Star TV, Magu.